Jeshi la Israeli limeuambia Umoja wa Mataifa kwamba kila mtu anayeishi kaskazini mwa Gaza anapaswa kuhamia kusini mwa Gaza katika muda wa saa 24 zijazo. Hayo yamesemwa na msemaji wa Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa unasema kiasi hiki kinafikia takriban watu milioni 1.1 ambao ni karibu na nusu ya wakazi wa ukanda wote wa Gaza. Eneo lililoathiriwa ni pamoja na mji wa Gaza wenyewe ambao una wakazi wengi. Tahadhari hiyo ilitolewa kabla tu ya usiku wa manane saa za Gaza na Jerusalem. Israel imekuwa ikijiandaa kwa mashambulizi ya ardhini, kukusanya wanajeshi, mizinga mikubwa na vifaru kwenye mpaka wa Gaza. Imekuwa ikiyafanya mashambulizi ya anga mjini Gaza tangu Jumamosi baada ya wanamgambo wa Hamas kuishambulia Israeli kwa kushtukiza. Hadi kufikia sasa, Israeli inasema kuwa imedondosha mabomu 6,000 yenye uzito wa tani 4,000 katika maeneo ya Hamas huko Gaza katika kipindi cha siku 6. Jeshi la anga la Israeli limesema mashambulizi ya anga yameshambulia zaidi ya maeneo 3,600. Hayo yanajiri huku Iraq, Jordan na Pakistan wakifanya maombi na maandamano ya amani kama ishara ya kusimama na kuiunga mkono Palestine.